Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Hans Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Ukisikia ama ukiambiwa Young Africans ni balaa, basi maana yake ndio ile ambayo umeiona kwa siku ya jana katika mchezo wao wa kwanza wa hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wiliete. Na jana Young Africans walishinda goli mbili, kumradhi goli 3-0, magoli ambayo yalifungwa na Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Azizi Andabwile na Edmund John. Magoli hayo yalifanikisha Yanga kuondoka kifua mbele katika mchezo huo wa jana, lakini kwa kiwango ambacho watu wengi kimewafurahisha ni kwa upande wa mchezaji wao Azizi Andabwile ambaye ndo alifungua loki ya kwanza kwa kuipatia Young Africans goli la kuongoza. Kiwango chake kimezidi kuimarika siku hadi siku, na katika mchezo wa dabi pia Azizi Andabwile alifanya vizuri, na katika mchezo wa jana pia Azizi Andabwile alifanya poa, kitu ambacho kimepelekea watu wengi kujiuliza, je, Balla Conte atapata nafasi kweli kwa mziki ule? Je, huyu Balla Conte na viungo wengine ambao wanacheza eneo la kati watapoteana? Mudathir Yahya kwa mara nyingine tena anaanzia benchi, lakini pia anashindwa kupata nafasi mbele ya Azizi Andabwile ambaye amekuja kulishika dimba. Yuko Duke Abuya, Azizi Andabwile, lakini Mudathir Yahya, Balla Conte wote wakiwa wanacheza katika eneo hilo la kiungo. Uwepo wake Azizi Andabwile umekuja kuwashtua wengi kwamba mwamba atakuwa anafanya makubwa katika siku ambazo zinakuja. Azizi Andabwile ni star mpya wa Young Africans. Cha kukusihi zaidi, endelea kutufuatilia Hans Media kwa habari bora kabisa ambazo tutakuwa tunakujuza kutoka hapa, na utakuwa unapata utondote ya kilifu wa kimichezo kuanzia leo na siku zote ambazo tutakuwa tunakujuza kutoka hapa Hans Media. Hiyo ilikuwa ni ripoti ya Young Africans, na baadaye kutakuwa na mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone.